Kuna kitu kingine kikubwa sana kipo ambacho kinanufaisha taifa hili, uwepo wa wanyama kwenye misitu hii. Misitu mingine kule hamna, huko Mbarali huko hakuna, hata huko Makete hawapo, lakini huku kuna tunu ya wanyama, na tunu hii inaendelea kutupa heshima ndani ya nchi yenyewe, kwa wilaya yenyewe ya Ngorongoro, mkoa wa Arusha, lakini pia taifa letu, na tumeiweka kwenye eneo la utalii inayovutia walioko ndani ambao hawajawahi kuona wanyama, hata walioko nje. Na leo hii duniani kote sekta ya utalii imekuwa ni sehemu ya mapato ya nchi kwa ajili ya matumizi ya umma. Tumeona maeneo mengi watu wanakwenda wa mataifa mbalimbali kwenye hizo nchi na wanalipia. Ile pesa inasaidia kujenga zahanati, shule na vitu vingine. Na sisi tuna bahati kwamba kwenye wilaya yenu tuna hilo jambo hapa, na linavutia sana wageni kutoka nje, lakini pia hata watu wa ndani. Tumeona timu mbalimbali za mipira, wanafunzi kutoka shule mbalimbali, wageni kutoka mataifa maarufu wanakuja kuona tu wanyama hao. Haya lazima tuyaenzi, lazima tukae pamoja, lazima tupange mipango endelevu. Mipango endelevu. Tusipokuwa na mipango endelevu, hicho kitu kinaweza kufutika kabisa. Tunafanyaje? Kwa wale ambao mnakuja sasa, hebu mtupe picha, tunafanyaje hili ongezeko la watu kwenye maeneo haya? Nini tufanye? Ongezeko la mifugo ya sasa, nini tufanye? Hilo ndo ambalo ningependa kusikia kutoka kwenu.